Ima leo hajashinda nyumbani.
Ima leo hayupo, ameenda kazini.
Kaenda kazini.
Toka asubuhi leo kaenda kazini.
Ba, Ima muda wote usimuone akitokea.
Hayupo mpaka jioni ndo anakuwepo hivi.
Basi haina shida. Sharon? Sharon? Mama, baadaye baadaye kidogo samani.
Haya mwana.
Mama. Kumbe umekaa huko, ninakutafuta huko ndani muda wote.
Niko hapa muda mrefu mwanangu, ninapata upepo hapa. Raha tupu nakwambia.
Haya bwana. Mimi nimekaa nakutafuta ndani kule.
Ndani nimetoka muda tu niko hapa.
Sasa. Sasa
Lakini mwanangu sasa hivi unapendeza pendeza kidogo. Naona hata
Sasa unajua mama, hapa mwana mbona sasa hivi umenikuta kipindi ambacho yaani tuseme kifupi nimefubaa.
Ndio.
Kwa sababu unajua ujenzi wa hii nyumba kiuhalisia mimi umenitoboa sana.
Ni kweli.
Yaani aisee. Ungeona kipindi cha nyuma? Sio poa hapa.
Mwanangu, leo hapa alikuja rafiki yako. Gido sijui.
Gido.
Alikuja hapa tukasalimiana, tukaongea. Muda tu namuona kuna mwanamke kapita, akamuita, nisubiri, nisubiri. Nikajua nyie vijana labda wale watu mliosoma nao ndio mnaenda mnasalimiana nao. Naangalia hivi naona wamekumbatiana, wanabusiana. Sasa nikajiuliza, hivi yule ajui mimi kama mama yake mzazi niliyomzaa? Kweli wanangu, unaweza kufanya vitu kama vile? Lakini ila mwanangu, kwa kweli nilikuwa ninampenda yule mtoto, lakini leo kaniuzi sana. Sijapenda alichofanya rafiki yako.
Unajua kuna muda yule jamaa wangu kiufupi mimi nimefika hatua naona kama ananiaibisha sasa. Kwa sababu unajua mimi yule ni rafiki yangu.
Zaidi ya ndugu.
Sasa anapokuwa anafanya kitu kibaya, imefika hatua maisha yetu tunavyoishi kwa sasa, yani sisi ni familia.
Ni kweli.
Kwa hiyo kuna muda najitahidi kukaa naye karibu ili niwe nazungumza naye. Bwana, unawaza nini au unafikiria kitu gani? Lakini mwenzangu nilichokuja kugundua akili ya kuwaza miaka 5 ijayo yeye hana. Ana kauli yake moja hiyo. Namsikia mwenyewe anakuambia kwamba bwana haya tumia pesa bwana, kufa kwaja. Yaani anachoamini kwamba ana uwezo wa kupata, yani akatumia hela yake leo yote, kesho akapata tena. Yaani anaamini kwamba ameshamaliza. Sasa mimi naomba nitumie kitu kimoja.
Ndiyo mwanangu.
Lugha rahisi tu. Naomba msamehe rafiki yangu, lakini naomba nisamehe mimi. Kwa sababu kama yule ni rafiki yangu, lazima wewe utakuja utahisi kwamba na mimi pia nina tabia kama za kwake.
Na mimi ndo nilitaka nikwambie hapo hapo. Mwanangu, yule ni rafiki yako, atabaki kuwa rafiki yako. Lakini matendo yake anayoyafanya kwa kweli siliziki naye. Hata wewe ungekuwa na mambo kama yale pale, yani saa hizi usingefikia hapo ulipofikia. Kuwa tu rafiki yako, lakini usifate matendo yake.
Sawa. Mimi nimekuelewa.
Sawa.
Haya. Leo tutakula nini?
Jana mwanangu si nilikula samaki. Leo kuku. Na yule kuku nataka nitengeneze na pilau. Unajua mwanangu, kutokana na mandhari ya hii nyumba, Kweli mwanangu kalete mchicha kisamvu tuweke kwenye friji. Haipendezi. Marafiki zangu waje wanikute we.
Baba. Habari za huko ulikotoka?
Huko nilipotoka mbaya.
Mbaya? Vipi tena mwanangu? Vipi, kuna tatizo mwanangu?
Sijui hata nikuelezee kipi. Yaani mpaka nashindwa kuzungumza.
Kuna nini?
Siku ya mzee fulani hapo juu hapo.
Mzee gani?
Mzee fulani hata jina lake sasa lishanitoka kichwani. Anakaa hapo mtaa kati hapo juu juu hapo. Yule mzee baka nikuta hapo mtaani. Oh kijana, kuna kazi yangu pale, nataka tena ukanisaidie. Nikamwambia sawa, twende. Tukaenda bana. Tumeenda pale, ameonyesha eneo lake. Bana, hili nataka unilimie hili. Nikamwambia sawa. Mimi nikashika jembe nikaanza kulima. Nimelima, nimelima, nimelima mpaka nikamaliza kabisa. Sasa hivi ngoja nikae nisubirie mzee aje anipe hela. Nimekaa hapa. Mara mzee kafika, akaanza kukagua kagua mle nilipolima. Kakagua, kakagua, kakagua. Kaanza kubadilika. Umelimaje? Emu njoo rudia tena kulima huko. Nikasema mimi mbona nishamaliza, narudia vipi? Njoo rudia. Nikamwambia mimi bwana siwezi kurudia. Kama urudii mimi hela sikupi. Nikamwambia sawa, kama umeamua hela usinipe, nimefanya kazi. Basi kweli mimi nikaondoka zangu, ndio nimeamua kurudi zangu nyumbani.
Binadamu jamani, binadamu hawana huruma. He.
Ndio hivyo.
Haki ya Mungu, binadamu tunahiana sana. He, baba huyo.
Shikamoo.
Marahaba, karibu baba.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba.
Karibu.
Asante. Mimi sijaja kukaa sana. Nimekuja kwa jambo hili
Moja.
moja tu. Hivi bado unakumbuka kuandika?
Najua.
Sawa. Fungua hiyo karatasi. Ina maandishi yoyote?
Haina.
Hii kubwa hii. Huku paka huku. Inatosha. Yaani nimekuja na hii karatasi kwa sababu hii moja. Nataka unipigie hesabu, yani uniorodheshe gharama zote toka nilivyokuwa toka mimba mpaka nimefikia hatua mimi kwenda kujitegemea. Niko tayari kuzilipa.
Kaka, kwani unaongea sauti kali kama hiyo kwa mama?
Siongei na wewe. Niko tayari kukulipa.
Mbona mimi sijakuelewa mtoto wangu? Yaani unamaanisha niorozeshe gharama kuanzia nilipotunga mimba mpaka nimeenda kujifungua hadi nimekusomesha hadi umri huo, si ndio? Gido, nani kakuloga mwanangu?
Sijarogwa na mtu. Kilichonichosha mimi ni kusumbuliwa. Sitaki unisumbue. Mara kichwa kimeuma, mara mgongo unaniuma, mara kiuno kinauma, mara sijui nitumie pesa ya dawa, mara sijui chakula kimeisha. Umenichosha. Wakati napambana wewe, mlishakuja kunisaidia? Mlishakuja kunisaidia?
Hatujali.
Andika hapo.
Sasa baba, utaweza kweli mwanangu? Utaweza Gido? Gharama zote utaweza kweli?
Na ndio maana nimekuja.
Hatujaji.
Au mlishakuja kunisaidia hivi katikati? Mlikuja kunisaidia?
Ndio.
Basi andika.
Mama, fanya kama anavyotaka yeye.
Sasa hapa baba, hii karatasi yenyewe umeleta, peni bado hamna.
Nimesahau. Kama angalizie peni, hamwezi kukosa hapo.
Nenda hapo baba, ziko hapo, wala sio mbali. Hapo tu watoto walikuwa wanacheza sasa hivi hapo. Ziko hapo peni.
Yaani kusumbuana huko. Da.
Ziko hapo hapo. Baba, unanitupia peni? Ha, peni yenyewe umeleta mbovu baba, si unaona? Haiandiki.
Da.
Mbona zipo hapo? Chukua hapo, zipo hapo peni.
Hizi ndio kile huwa sitaki mimi. Muda.
Sawa baba, sawa.
Muda.
Sawa. Hii peni yenyewe haiandiki. Si unaona? Peni haiandiki. Mbona peni baba hapo zipo mwanangu, chukua peni hapo.
Sijaja kutumwa.
Sawa.
Na kama kufeli umefeli mwenyewe, umefeli?
Mimi hapa mwenyewe.
Ehe. Kuanzia leo hii navyoondoka hapa nanyanyua mguu wangu naondoka. Sitaki kusumbuliwa. Katika watoto wako futa.
Gido.
Gido sio mwanao tena.
Baba. Baba.
Na sio umenielewa?
Maneno unayatupa mwanangu hayo baba.
Kaka, kwa unaongea sauti kali kama hiyo kwa mama? Ni mama yetu huyu.
Mama yako ni nani? Mama yetu, mama yako.
Basi. Basi.
Narudia tena, navyoondoka hapa mimi na nyie ndio basi.
Sawa.
Sitaki kuona message wala simu kunipigia wala kuja nyumbani kwangu. Sitaki kilo, futa. Mimi na nyinyi ndio basi.
Nimekuelewa.
Sijui umenielewa?
Nimekuelewa mzazi wangu, nimekuelewa mheshimiwa, nimekuelewa.
Sitaki tena mje kwangu, sitaki.
Sawa.
Mama, kwani kaka amepatwa na nini?
Sijui. Sijui amepatwa na nini. Gido. Mungu wangu. Mungu, mimi nina mikosi gani mwenzenu jamani?
Basi mama usilie.
Mbona kilio kila siku mimi tu jamani, sina hata raha ya maisha mimi, sina raha mimi jamani mwenzi.
Mama basi usilie.
Baba, naumia mwenzi.
Usilie basi. Mama.
Mama ndio mtoto wangu wa kwanza Gido mimi. Hiki nini? Nini kafanya hapa Gido?
Basi mama. Mwache tu Mwenyezi Mungu.
Mungu wangu.
Mama, basi nenda ndani kapumzike.
Mimi Mungu ananisahau mwenzio babangu. Mimi Mungu, mbona nimekuwa kama mtu wa nyongeza mimi? Nimekuwa sina faida mimi duniani jamani.
Basi mama, twende kapumzike.
Siwezi mimi.
Jitahidi mama.
Siwezi mwenzio mwanangu hata kuinuka, changu linauma, chungu linauma mimi, chungu linauma mama.
Ah, karibu.
Asante sana. Naona uko busy sana.
Hamna bwana, nafuatilia kidogo habari za mtandao.
Au sio? Ah, kweli.
Karibu.
Asante. Leo bwana nimeenda kuvunja ukimya.
Ukimya?
Yeah.
Ukimya kuhusu nini?
Kuhusu bi mkubwa.
Yaani imekuwaje?
Ah. Unajua alikuwa ananisumbua sana. Mara nitumie 2000, 3000, mara nitumie 5000, mara nitumie 20,000, mara nina naumwa, mgongo unaniuma, mara sijui nataka nende nikachukue vipimo hospitali. Kwa hiyo kwa ananifanya mimi nashindwa kuenjoy. Eh?
Si relax kabisa na si enjoy, sina furaha, ni muda wote nakosa amani kwa sababu yake yeye. Simu kila mara. Kila mara simu. Sasa leo nikaamua kwenda kuvunja ukimya. Nimefika pale bila maneno mengi, nikamwambia sasa naomba uniorodheshee gharama zote kuanzia mimba, kachanga mpaka nafikia ule umri wa kutoka nyumbani. Nimlipe zote.
Na mama naye ameandika hizo gharama.
Wapi bwana, yeye amembwela. Kambwela. Mara nipe peni ile nikiandika, mara haiandiki. Nipe peni ile nampa, mara haiandiki. Kafikia hatua nikamwambia sasa sikia, nakupa onyo. Sitaki kuona simu yako tena ikinipigia. Kwa sababu nashindwa kuenjoy, si enjoy it.
Nikwambie kitu mzee? Au nikupe falsafa moja ya maisha? Unajua ukikaa na matajiri 9, jua kwamba wewe ni tajiri wa 10. Na ikatokea kwamba ukaja ukakaa na maskini 9, fahamu kwamba wewe ni maskini wa 10. Sawa, sasa inakuwaje kama naishi na machizi 9? Ina maana mimi nitakuwa chizi wa 10. Si unanielewa?
Una maana gani?
Iko hivi. Wewe uwezo wa kumlipa mamako kila kitu huna. Si unaelewa? Kwa sababu gani nakwambia hivyo mzee? Hivi wewe unaweza kulilipa jasho la babako aliyokupa la kutafutia siku ya kwanza siku ile?
Kwa nini unatumia maneno makali sana?
Kama anatumia maneno makali, basi fahamu kwamba una uwezo wa kumlipa mamako kuanzia yani wakati wewe huko mtoto mdogo kwenye tumbo lake mpaka hapo ulipofikia. Kuna vitu vingine ambavyo yeye amepitia, wewe huwezi kuja kuvilipa hata siku moja. Mheshimu mama yako mzee. Si unaelewa? Alafu kwa mtu mwenye akili timamu hawezi kwenda kumtamkia mamake vitu kama hivyo hapo. Mimi naona kwanza yani hapa nakuelekea nitakupiga hata ngumi mzee. Ushanyima kauli ya kuongea.
Ah? Unatamba mwenyewe. Sababu umenunua hichi kimjumba basi unatamba. Sema fresh mshikaji wangu.